Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Hii dua unamwomba Mwenyezi Mungu alifanye jambo lako liwe jepesi uweze kufahamu. Na siku zote naomba mwanzo wa mukaddima, tangulizi, kwa kuomba dua hii inshiraha sadr, kama sura iliyopita tumeona namna gani muhimu wake kutanuliwa kifua kuweza kubeba yaliyokuwa muhimu. Mwenyezi Mungu akakupa taufiki ukaweza kuelezea yale anayopenda insha Allah. Ama baad, tunaendelea sasa insha Allah na Surat Tin. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wattini wazaitun wa turi sinin wa hadha albaladi alamin. Aya hizi tatu ni viapo, na jawabu ya kiapo laqad khalaqna linsana fi ahsani taqwim. Na maelezo zaidi juu ya kiapo hichi, thumma radadnahu asfala safilin. Kwa hivyo maudhui yetu tutazama hizi aya mpaka hapo. Tumesema viapo hivi tukaelezea jana kwamba tini na zaituni ni matunda. Matunda akayatumia Mwenyezi Mungu katika kiapo. Wallahu yuqsimu, Mwenyezi Mungu anapoapa anaapa kwa kitu akipendacho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa kitu anachokitaka, na kuapa kwake ni kutufahamisha sisi kwamba hichi kinachoapiwa kinachotumia katika kiapo kina umuhimu wake, kina umuhimu wake. Alqasam min Allahi, kiapo kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni kiapo kinatuambia nini umuhimu wake. Allah subhanahu wa ta'ala yuqsimu bima shaa wa ala ma shaa, anaapa kwa kitu fulani, ni akapo chenyewe jawabu ya kiapo, vitu vyote viwili vina umuhimu wake. Kila akisema walleili idha yakhsha wassamai watariq washamsi wadhuhaha watini wazaitun, ni viapo anatuonyesha Mwenyezi Mungu kwamba viapo hivi bayan sharaf ma aqsama Allahu bihi, kuonesha sharaf, kukitukuza kwa hichi kitu alichokitumia katika kiapo. Atini zaitun, anatufundisha Mwenyezi Mungu umuhimu wa vitu hivi kwa kiapo. Bado hata tuone umuhimu wake na utukufu wa vitu hivi, umuhimu wa vitu hivi, manufaa yake makubwa. Na anaposema anapokaa hapa na faida alqasam bayanu sharaf ma aqsama Allahu bihi, na faida nini ya pili, wa rif'atu sha'n ma aqsama Allah alayhi, na kuinua shani ya lile jambo lile ambalo alilotumia katika kiapo. Ile jawabu laqad khalaqna insana fi ahsani taqwim. Na katika viapo hivi tumesema tini wa zaitun, tujue umuhimu wake, tujue umuhimu wake. Wa tini wa zaitun wa turi sinin, ile jabali la Sinai, wa turi sinin wa hadha albaladi alamin. Sehemu tatu imetumika hapa. Atini wa zaitun, tini na zaituni imetumika ni matunda, lakini pahala panapopatikana matunda ya kwa wingi, sehemu za Palestine, Bait al-Maqdis, sehemu ambayo wahi wa Mwenyezi Mungu uliposhuka, ulipomshukia Nabii Isa alayhi salam. Wa turi sinin imetaja jabali, milima Sinai.
Na hapa ndipo wahi wa Mwenyezi Mungu uliposhuka, Jibril alipomshukia Musa alayhi salam. Wa hadha albaladi alamin, na mji, nchi hii ni mji huu wenye amani. Hadha albalad amin wa huwa Makka, amin, wenye amani, pale aliposhushwa utume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo wanavyosema Ibn Kathir na wengineo mufassirin kwamba haya mambo matatu yaliyotumika katika viapo hivi ni dalili ya kuonesha kwamba wahi ulioteremka kwa Isa wa Tini wa Zaitun, wahi ulioteremka kwa Musa wa Turi Sinin, na wahi ulioteremka kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa hadha albalad alamin. Niambie maana gani ilikuwa karibu kuliko haya yaliyokusudiwa kwamba sehemu tatu. Na hasa jana tuliposoma kutaja sehemu hizi katika Biblia, umetaja utukufu wa Mola kuja na mwangaza wake ulipokuja katika Sair na milima ya Sair, yani milima ya Falastini, na akataja nini na Sinai, na alafu tena akataja na nuru ya Mwenyezi Mungu kuja katika milima Paran, kwa Kiswahili Paran, kwa Kiarabu inaitwa Faran, jina la jibal Makka, milima ya Makka zamani inaitwa Faran. Na Biblia yenyewe inachambua katika kitabu cha mwanzo kabisa Genesis, inaelezea Faran ni wapi, milima ya Makka. Natoka na kisa cha Nabii Ibrahim na Ismaili alipoenda na Nabii Hajar na kumwacha pale, imetajwa neno Faran. Kwa hivyo dalili tosha kuonesha kwamba nini, hizi sehemu tatu ni sehemu ya mahbatun lilwahi, mteremka kwa wahi katika maeneo haya matatu matukufu. Na dalili nyingine, aqsama Allahu bihadhihi alashya, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa vitu hivi, liyushirana, ili atufundishe anna ad-dina muttasil, anna dina muttasil min ladun Adam. Dini hii imekwenda mfululizo moja kwa moja, imeshikamana tokea Adam mpaka qiyam saa, mpaka kushuka kwa wahi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ad-din dinullah, inna dina inda Allahi al-Islam. Na wote hawa kama ilivyoshuka kwa Mtume Musa na kama ilivyoshuka wahi kwa Isa, bianna dina muttasilu min ladun Adam wa sharai'u al-anbiya, na sheria walizopewa mitume wahida, ni sheria moja kutoka source moja ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama jaa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam bijadid, hajaleta Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo jipya hata ikawa anamkataa utume wake na kukataa Qur'ani. Ma jaa bijadid, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajaja kitu kipya kama walivyokuja Musa na Isa. Wa kullum bu'itha litauhidi llahi azza wa jalla, wote wametumwa na kushushiwa wahi kwa ajili ya kumpwekesha Mola Subhanahu wa Ta'ala, kumpwekesha Allah azza wa jalla, kwa sababu inna dina inda Allahi alislam. Tayib, ikiwa ni hivyo na kama alivyosema Mtume saa sallam aliposema siku ya Fath Makka alipoiteka Makka, hebu tizama tokea wahi unashuka, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, zikifuatia aya nyingine, nun walqalami wama yasturun, ya ayuha almuzammil, ya ayuha almudaththir na nyinginezo zilipokuwa zinashuka aya hizi, na ikaendelea miaka 13 mateso juu ya mateso akipata Mtume saa sallam, lakini Mwenyezi Mungu anampoza moyo, Wala sawfa yutika rabbuka fatarda wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. Akastahimili istihmala yote, ikaja hijra, akahamia Madina, mambo yakaanza kutengenea. Madina alikuta watu wameshaingia katika dini wengi, ikapata nguvu dini ya Kiislamu ikapata nguvu, na waumini wakawa wanapata mafunzo mazuri kabisa ya tauhid. Hapo tena Uislamu ukaanza kukua. Kwa miaka 8 iliyofuatia baada ya miaka 13 ya Makka, katika miaka yake 10 aliyoishi Madina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuondoka baada ya mwezi wa tatu wa mwaka 11 Rabiul Awwal, 12 min Rabiul Awwal, miaka 8 ya mwanzo yote kazi ngumu, vita baada ya vita, Badr na Uhud na Ahzab, na mpaka ikaja Fath Makka. Hii Fath Makka ndio nusra ya Mwenyezi Mungu imekuja. Na hapa tena tunasema kwamba kuingia kwake Makka hajaingia kwa jeuri, kama wengi wanapokwenda ingia katika vita wakashinda, wanafanya mambo maovu makubwa ya kuchinja chinja na kukatakata miili ya watu na kufanya jeuri na dhulma kubwa sana. Mwenyezi Mungu ameingia kwa utulivu, kwa ihtiramu, kwa kuinama, na akasema ameingia kweli, amepewa saa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kutakasa nyumba ya Mwenyezi Mungu na kuvunja masanamu. Inasemekana ilikuwa masanamu 360 ndani ndio walikuwa wakiabudiwa ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema ni awalam yarau anna ja'alna haraman amina wa yatakhatafu nasu min hawlihim. Awalam yarau, haoni hawa, anna ja'alna haraman amina, tumejalia hii nchi tukufu hii, ndio Baitullah al-Haram iko ndani, nyumba tukufu ndio, Haramu sio haramu hapa, haramu ni tukufu. Aminan, nyumba hii tukufu iwe pahala pa amani. Wakati huo huo wayutakhatafu nasu min haulihim, wakati wananyakuliwa watu waliokuwa nje ya Makka, wakiibiwa, wakitekwa njiani katika misafara yao, wakiteswa watu, mijizi ile mibendi tunaita qutaa turuq, wizi wa majiani, wanaojifunika wakakaa milimani huko wakajificha, akiona msafara ule wanashukia na mafarasi yao, panga zao, pakiwa panapigana panapigana, wanachinjwa wanaochinjwa, alafu mali zote zinachukuliwa na watu wanaenda kuuzwa. Hivi ndio ilivyokuwa. Awalam yarau, hawaoni hao watu tuwashushia wahi Mkoreshi, hawaoni hali zao. Anna jaalna, tumejalia haraman, hapa pale walipoishi wao Maka hapa, aminan, pala pa amani. Wakati huo wayutakhatafu nnas, unanyakuliwa watu min haulihim, waliokuwa nje, waliozunguka Maka nje, makabila yote haya wanaogopa hata misafara yao, wanakwenda kwa makundi makubwa. Lakini wakionekana watu wa Maka wale tokea tairan ababil tarmihim bihijaratin min sijil, watu wakaona hii nyumba ya Mungu kweli hii, anailinda mwenyewe. Tazama jeshi la Abraha bin Ashram alivyokwenda na matembo wake wote, wakatupiwa mawe. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijara, kila mmoja akarushia jiwe kutoka min sijil, faja'alahum ka'asfin maakul, kama jani makavu yaliyokaukia kaukia, wote wakafa. Kutoka dakika ile Makka inaheshimiwa, Makka inaogopwa. Wasafiri wa Makka wanakwenda mabandits wanaojificha milimani, wanasema hebu wanani wale? Wale watu wa Makka, wasiteremkie taira wakatupiga mawe tairan ababil, wanaogopa ogopa. Hiyo ndio Mwenyezi Mungu aliyojalia eneo tukufu ili kwamba ni pahali pa amani.
Ilikuwa somo kubwa. Mtume sasa ndo mwaka aliozaliwa ule, Amul Fil, mwaka wa tembo, na ndio mwaka ambao kuanzia dakika ile Makureshi wanaheshimiwa heshima kubwa wanapokwenda misafara yao, hawaguswi, asubutu ikijitokezea tena kama hivyo. Kwa hivyo ikawa wanakwenda misafara yao Makureshi, hatutaki balaa sisi Makureshi, na wengine wananyang'anywa, nyakuliwa. Kwa hivyo ukitizama Zaid ibn Haritha katika watu walionyakuliwa njiani, akaja akauzwa Maka, akanunuliwa Bi Khadija, akamwachia nini, ni kijana wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimsaidia. Sasa ikiwa wao watakhatafu nas min haulihim, haoni kwamba hivi na Mwenyezi Mungu ili kuwafahamisha Makureshi, na mnajua nyie ndio darasa hii mlipata kwenu, na watu wazima wanaoishi wapo waliokuwa mkubwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume kazaliwa mwaka ule, lakini alikuwa miaka 8, 10, 12 hajaona ndege hawezi sawa, na walikuwa wakubwa zaidi chungu zima. Liilafi Quraish ilafihim, ili waendelee Quraishi na misafara yao, rihlata shitai wasaif, safari zao za joto na baridi, siku za baridi na joto, ili waendelee bila kupigwa, bila kunyang'anywa mali zao, bila kuchinjwa, bila na mijizi ya njiani, qutaa turuq, mabandits, wanaitwa bandits hawa, wale wanaokaa. Na zamani katika michezo ya cowboy tulikuwa tunaona na mafarasi wao mbio, wanashuka milimani, wanakuwa wanazunguka, wananyang'anya mali zao, wanakimbia, wanajifunga hivi nyuso zao kama kwa handkerchief hivi, mulathamina wanakuwa wamejifunga kama wanavaa maski. Basi hawa mabandits walikuwa wanafanya, lakini Makureshi wanakwenda kwa salama. Anaambiwa Mwenyezi Mungu anaambia sasa kuwafahamisha Makureshi, lakini vichwa vigumu. Lilafi Quraishi ilafihim rihla shita saif, wanaona si wanaendelea misafara yao, hawagusi, kila mmoja anaogopa. Kwa nini? Ikiwa ni hivyo basi, falyabudu rabba hadha albayt, wamwabudu Mola mlezi wa nyumba hii ilikuwa ndo sababu mkawanyia hamgusi mkienda misafara zenu, wala haogopi, wala si muhimu, wala silaha ndo lazima achukue, lakini walikuwa haogopi kabisa. Falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju', amejalia mji huu biashara inakuwa kweli kweli, season za hija zile, amewalisha kutokana na njaa alikuwa nayo. Wa amanahum min khawf, akawapa amani wakati watu wako katika hofu. Kwa hivyo na hii sababu nini tumesema? Faja'alahum ka'asfin maakul, majeshi ya Abraha wanatoka Habashi wana Yemen walikuwa wametawala, Habashi wametawala pale, wakawekwa governor ndio huyo Abraha ibn Ashram, wakatoka jeshi lao wakashuka tena Babil. Faja'alahum ka'asfin maakulin liilafi Quraish ilafi. Tazama, unganisha hapo ukawa mpaka nini? Faja'alahum ka'asfin maakul, ikawa uoga umeingia watu wote mijizi ya njiani, ili liilafi Quraish ilafi, ili waendelee safari zao rihla shita. Sababu ikiwa ni hivyo, hebu pimeni nyie Makureshi, wanaambiwa na Mwenyezi Mungu falyabudu rabba hadha albayt, wamwabudu basi Mola, mnataka mlindwe nini nasema baniani mbaya, sio chake dawa, au sio? Mwenyezi Mungu anakupeni yote neema hizi, basi mwabuduni, hamtaki. Alladhi at'ama min juu' wa amana min khawf. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporudi Makka, mateso ya miaka 13 na huu miaka 8 ya Madina, mwaka wa 21 mateso na Makureishi tu. Sasa hivi from this moment, dakika hii Makureishi khalas, nguvu zao zimeisha. Anaingia, mnajua nikufanyeni nini nyinyi? Madha failu, nikufanyeni nini? Makureshi wanaogopa. Khairun akhun karim wa ibnu akhin karim, madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mnafikiri mimi nitakufanyeni nini? Kheri, tutafanyia kheri, wewe ni akhun karim, ndugu yetu mkarimu mwema, na mtoto wa ibni akhin karim. Nataka kwa chini akasema, nakwambia ni kama akhi Yusuf alivyoambia ndugu zake, la tathriba alaikum alyawm yaghfiru llahu lakum, la tathriba alaikum, hakuna lawama wala nini leo.
La tathriba alaikum, hakuna sikulaumuni. Allahu yaghfiru lakum, Allah atakughfirieni. Alyawma la tathriba alaikum alyawm, leo hakuna. Kabla mnitesa kweli mkanitia ndani ya shimula lakini leo hakuna kukulaumuni kwa nini mmenifanya hivi na nini, tokeni hapa nyinyi washenzi nyinyi. La tathriba alaikum alyawm, leo sio siku ya kulipiza kisasi, leo ni siku ya nini? Kukusameheni, ili Mwenyezi Mungu Allah yaghfir lakum. Au ukisema la tathriba alaikum, hakuna lawama, asatie haya maskini ndugu zake, sio alyawma, leo yaghfir Allahu lakum, leo sasa ukitia alyawma yaghfir lakum au la tathriba alaikum alyawm, leo hakuna kulaumiana, yaghfir Allahu lakum ni nzuri zaidi pia, hivyo yote maana moja. Kwa hivyo kasamehe, na mimi nitakwambieni idhhabu fa antum tulaqa, nendeni, nimekuacheni huru. Hivi ndivyo alipoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Makka na kusema hivyo. Na katika maneno aliyosema, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qama yaum al-fathi, siku hii ya kuiteka Makka, akasema inna Allaha harrama makkata yauma khalaqa as-samawati wal ardh, ameharimisha na kuitukuza na ikawa papala patukufu tokea siku aliumba mbingu na ardhi. Inna Allaha harrama, na harama manake patukufu, manake haramu kupigana, haramu dhulma, haramu kunyang'anyana. Inna Allaha harrama makkata yauma khalaqa as-samawati wal ardh fahiya haramun, mjue kwamba hapa ni haramu au hapa ni patukufu. Haramun biharamillahi, kwa mwenyewe kutakasa pahala hapa, kutukuza pahala hapa, kwa kuharamisha dhulma na kuharamisha uchinjaji na kuharamisha yote. Biharamillahi fahiya haramun biharamillahi, kwa utukufu wake Allah. Ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya Kiyama itabakia hivyo hivyo. Hivyo anavyohutubu Mtume sallallahu alaihi wasallam kishaiteka Maka, na mwenye nguvu ni yeye, na hajaingia kwa jeuri, hajaingia kwa kuchinja chinja na kulipiza kisasi abadan. Akaambia kwamba lam tahilla li ahadin qabli, hajahalalishiwa yoyote kabla yangu. Lan tahilla li ahadin qabli wala tahillu li ahadin ba'di, wala tuhalalishiwa yoyote baada yangu mie. Hivi ndivyo alivyosema Mtume. Walam tahlil li qattun, wala haijahalalishwa kwangu mie kabla kabisa, illa sa'atan min ad-dahr, isipokuwa muda mfupi katika zamani yote, dahari yote, tokea kuumbwa mbingu na ardhi mpaka siku ya Kiyama, dahari yote inaweza kusema ala insan hinun, sehemu ndogo min ad-dahr, kutokana na wakati wote tokea kuumbwa mpaka kutoweka ulimwengu, dahr hina, wala tahilu li ahadin ba'di, wala baada yangu mimi hatupewa mtu uhalali wa kuchinja watu. Na aliotokezea miaka kadha, mara tatu nne tano, mambo mengi yametokezea Maka, watu wakachinjwa wakauliwa nini. Kwa hivyo haya yote ni haramu kubwa tena. Walam tahlil li qattu illa sa'ata min dahr, haijahalalishwa kwangu mie ila muda tu, kuingia Maka, kuifungua, kuvunja masanamu, kutahirisha, kutakasa, kuondoa washirikina wote wale ambao wasiotaka kuamini nchi. Hawatokaa washirikina wala hazitokusanyika dini mbili katika makani hadha hafil makan yani nini, mpaka pahala patukufu fi baiti alharam. Kwa hivyo Mtume saa salam sio hivyo tu kwamba wameruhusiwa hina min ad-dahr, masaa fulani katika ulimwengu wote, umri wake wote, basi halali yake wakati wa kuingia, kuteka, kupigana na utaka kuwazuia. Na katika makundi yote yaliyoingia, junaha zote, ajniha za jeshi la Uislamu walioingia katika watu 10,000, sehemu moja tu alikuwa Khalid bin Walid ndio alipambana kidogo, panga zilicheza kidogo, lakini kwa wote wameingia kwa salama, kwa Kwa sababu Mtume sasa akaambia, man dakhala baitu man aghlaqa babahu fahuwa amin, wa man dakhala bait Sufyan fahuwa amin, wa man dakhala bait alharam fahuwa amin. Almuhimu asikae mtu njiani. Abu Sufyan kaja kamwahi Mtume sallallahu alaihi wasallam njiani, naye anatoka Madina kuja kuiteka Maka, akaslimu mbele yake, akaambia nakupa, si unataka ukubwa wewe, nenda waambie watu wako. Anajifungia mlango yuko katika amani, anaingia Baitul Haram, anaingia ndani ya Makka Kaaba, basi yuko katika amani. Anaingia katika nyumba yako Abu Sufyan yuko katika nyumba yangu pia, kapewa heshima. Akaenda tangazia cha mwanzo, asema anaingia nyumbani kwangu kwa amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika amani, anaingia katika Kaaba ninge. Akaingia pale, hilo kikosi kilichopigana ndio kidogo tu vita panga kama zile walicheza kidogo, wengine wakakimbia, wakaiteka, wakaisafisha, kaingia kwa heshima na utukufu. Akaendelea Mtume akisema baadaye hapo akasema, na kuharamishwa huku la yunaffaru saiduha, wanyama wa kuwinda wasishtuliwe na kafukuzwa kwa wakati maalum ni haramu. Na kisha wala yu'dhadu shaukuha, isikatwe miti, isikatwe majani, isikatwe matawi, isifanye mambo haya yote haya ila akhir hadith pasinyakuliwe chochote kaondoshwa pahala pake. Hii hadithi inaonyesha dalili ya kuonyesha hapa pahala pamefanywa utukufu wa hadha albaladi alamin. Na kama tulivyosoma, hii ni hadithi, lakini tunajua aya nyingine kama ilivyokuja katika aya inasema nini? Aya inasema inna awwala baitin wudi'a linnas, hakika nyumba ya mwanzo iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya, wudi'a linnas ibada, manake iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada. Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan, ni ile ambayo iliyowekwa Bakka, bimaana Makka, kwa Bakka na Makka majina yake kama ilivyokuja katika Qur'an na katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bibakkata alladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin, na ipo pahala hapa iwe ndio hidayah na uongofu wapate kwa ulimwengu wote. Ulimwengu sources ya uongofu unatoka pale, mahbatul wahi, pale paliposhuka wahi, iwe hudan hidayah lilalamin, kwa ulimwengu wote. Fihi ayatun bayinat, katika hapa pahala kuna ayat na ishara nyingi sana zilikuwa wadhih kabisa, zenye kufahamika kwa wazi kabisa. Na moja katika hizo maqamu Ibrahim, alama ziko mpaka leo, maqamu Ibrahim. Waman dakhalahu kana amina, hivi ndivyo aya inasema. Kwa hivyo waman dakhalahu kana amina wa hadha albaladi alamin, wa hadha albaladi alamin. Sawa eh? Ikiwa ni hivyo, kwa hivyo jawabu ya viapo hivi. Kwa hivyo hizi aya za tatu za mwanzo kueleza utukufu wa eneo hizi tatu, utukufu wake kutokana na wahi kushuka kwa Musa na Isa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min ulul azmi min ar-rusul, walikuwa mitume waliopata shida sana katika mitume, mlolongo wa mitume walioshushua vitabu, waliopewa kazi ya kulingania watu. Kwa hivyo kiapo ikawa jawabu yake, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Viapo hivi Mwenyezi Mungu atakutuambia wallahi, kama wallahi wallahi nini wallahi, alafu nasema kile ninachotaka kusema. Ushatilia nguvu kwa kiapo, sio? Na kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametilia nguvu kwa kiapo ili kutupa jawabu yake kwamba laqad, bila shaka, kwa hakika, khalaqna al-insana, tumemuumba binadamu, tumemuumba mtu fi ahsani taqwim, kwa umbo lililo bora kabisa. Thumma, kisha baada hapo, radadnahu, tukamrudisha kuwa nini? Asfala safilin, chini kuliko walio chini. Bihadha inshallah naktafi kwa leo, natosha.
Tutaendelea aya hizi ya 4 na 5 katika darasa ijayo. Hadha wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.